Kwa hiyo hoja ya waziri mkuu kwanza kuhakikisha kuwa viboko vinakuwa vinne, lakini viboko vinapigwa na nani? Vinapigwa na mwalimu husika. Viboko vinapigwa wakati gani? Mtoto wa kike anatakiwa kupigwa na mwanamke, mwalimu mwanamke, lakini mkononi, na mwanaume atapigwa na mwalimu wa kiume sehemu husika, na mwalimu mkuu atasaini baada ya hiyo adhabu.
Mimi nadhani Mwijaku,
Nimependa hiyo hoja, lakini ngoja nimalize. Lakini zuri nililolipenda ni pia spika alipotetea hoja ya kusema kuwa haya mapungufu au changamoto zinazotokana na uhalifu wa wanafunzi kutoka kwa walimu au wanafunzi kutoka kwenye jamii husika kuendelea kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii, ila waangalie wasivunje sheria, kwa sababu unapopeleka tatizo ndio jamii inaona na maamuzi yanafanyika pale. Kwa hiyo tuchukue maamuzi ya kurekodi vitu vinavyotendeka vibaya, lakini tuangalie namna ya kuviposti.
mimi nadhani cha msingi, hoja ya msingi, hoja ya msingi, hoja ya msingi.
Tunaposti kivipi, kwa uzuri gani? Mimi niipongeze serikali kwa namna, niipongeze serikali, ngoja hamna unachokijua.
Ah, hamna unachokijua, tulia.
Niipongeze serikali kwa namna ulipo.
Sasa bwana hataki niongee. Bwana hataki niongee. Ndio shida yake. Mimi kwanza nimefurahia kuona bunge linajadili mambo ambayo yanahusu jamii moja kwa moja, hasa ya chini. Kwa mfano, unajua wanafunzi wengi ambao wanakutana na hizi kadhia, wengi mara nyingi wanakuwa ni shule za msingi, wanakuwa bado wako chini. Wanafunzi wa shule za sekondari ni rahisi sana kujitetea wao wenyewe, lakini wale wanafunzi wakiwa bado ni wadogo inakuwa ni ngumu sana kujitetea. Hoja ya msingi kabisa ni namna huduma hii ya adhabu inawapata wanafunzi ambao ni wakaidi. Wapo wanafunzi ambao kiuhalisia ni wakaidi, lakini moja kati ya vitu ambavyo nimeona bunge limejadili la wazi ni kujadili adhabu mbadala tofauti na viboko. Sio lazima wanafunzi wachape viboko ili kuweza kuelewa. Tunaona kuna baadhi ya shule za international ambazo hawachapi viboko kabisa, wanatumia mbinu mbadala kuweza kuwaelimisha watoto na watoto wanaelewa. Mimi nashauri serikali ingeifuta adhabu ya viboko na kutumia adhabu mbadala ambazo zinaweza zikawa zinaleta hata maendeleo kwenye shule. Kwa mfano, mtoto akifanya makosa anaweza akapewa kazi ya kumwagilizia bustani, ya kulima bustani, ya kusafisha labda ofisi ya walimu, vitu ambavyo vitaendelea kuleta faida kwenye shule pia, kutokana na makosa ambayo wanafanya wanafunzi, kwa sababu wanafunzi watukutu wapo, huwezi kukataa. Lakini kingine, hoja ambayo nimeipenda, nataka ni serikali ije ijadili kuhusiana na maelekezo ya adhabu kwa wazazi, kwa sababu wapo wazazi wanaoadhibu watoto wao. Hata sisi wote tuseme wazi, mimi napenda kudeclare interest. Mtoto wangu akikosea utamshindilia konzi, utafanya nini? Hiyo inatokea. Lakini sasa tunataka tupate muongozo. Mtoto wako akikosea ni adhabu gani unatakiwa umpe na adhabu gani hutakiwi kumpa, ili tusije tukajikuta mtoto akaenda kukushtaki umemkoa konzi, ukajikuta umeingia kwenye matatizo kama mzazi. Yes, all in all, tumefurahi leo kupata mwaliko wa Mheshimiwa Spika hapa bungeni na tumehudhuria, tumeona jinsi ambavyo mambo yanaendeshwa kwenye bunge, tumefurahi mno. Nasema asante, asante watu wote ambao mnanisikiliza. Thank.